Ambavyo wewe hujafahamu na mimi sijapafahamu vile vile.
Sijafahamu japo nifahamu mimi.
Wewe nishakufahamu Allah aliumba anavyosema mbingu na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Sahihi, zimo hizo aya. Sasa siku 6 hizo alihesabu vipi wakati jua halikuwepo na sisi ndo tunahesabia siku kwa jua? Ndo swala la mwenzetu. Sasa na mimi huko nyuma sifahamu pia, lakini hayo maneno nayakubali tu kama yalivyo. Sijui siku zipi alizohesabu yeye.
Kwa hiyo wallahu a'lam.
Wallahu a'lamu, inatosha.
Haya, hivi la mwanzo hivi kwa la panda hapo kwamba mabwana tuambia kwamba huyo Israfili tayari analo yule bwana, kwa hiyo kwa amri tu kupuliza. Kwa hiyo hichi kitu ipo hadithi ama kwenye Qur'ani imeelezwa.
Ipo kwenye hadithi, Mtume ndo kasema hivi. Na yeye alikuwa anamaanisha kwamba yeye ndo mtume wa mwisho. Na kuna maneno mengine kayasema kwa mifano, akasema nimetumwa mimi kwa watu duniani, baina yangu mimi na kiyama ni kama hivi vidole viwili. Yaani kikimaliza hichi kinakuja hichi. Lakini sasa hivi tunahesabu kwa tarehe ya Hijiria ni mwaka 1445. Na pengine dunia ichukue muda mwingine kama huo. Lakini alisema ni mimi na kiyama tuko kama hivi vidole viwili. Bimaana zamani watu walizoea, kwanza walikuwa wana umri mrefu, wanaishi sana, wanafanya mengi. Lakini kila siku zikienda, sisi umri wetu unapungua, afya zetu dhaifu, matendo yetu machache. Na halafu baada ya mtume huyu, watu wa zamani walikuwa wanatabiriwa kama vile unavyosoma hizi aya za Musa na Isa. Musa katabiri, nikiondoka atakuja nani? Ulipofika wakati kaja. Na huyo naye ulipofika wakati wake baada ya kumaliza katabiri, nikiondoka mimi atakuja nani? Ndio utaratibu kama maofisini vile, watu wanaliviana. Nimekuja ofisini saa fulani, nimeondoka saa fulani. Na yule anayekuja kumlivu huyu anaandika nimekuja saa fulani, na akiondoka anaandika nimeondoka saa fulani. Huo ndo utaratibu. Sasa kuambiwa Israfili sasa hivi baragumu lake liko mdomoni, maana ndio inasubiriwa hiyo wakati tu. Hakuna tena mtume mwingine kama atakuja. Kwani wewe hujawaona askari wanavokaa kwenye malindo na silaha zao? Kwani lazima ampige mtu ile? Lakini yeye kwa sababu yuko kwenye lindo ndo lazima awe full masnondo eti. Yuko tayari tayari. Kwa hiyo na yeye kwenye ofisi yake yuko tayari tayari, wakati wote akiambiwa fire ana fire. Ni lugha ambazo mtume alikuwa anatumia kwa mifano. Kwa hiyo na Allah na yeye anaongea na sisi kwa mifano. Kama sema walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal fa aba aktharu nnasi illa kufura. Walaqad darabna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal wa kana alinsanu akthara shay'in jadala. Allah mwenyewe anaongea kwa mifano. Kwa hiyo akasema nimeumba mbingu na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, ndo ulimwengu mzima huo, kwa muda wa siku 6. Sawa alisailin kwenye sura Fussilat, siku 6 sawa sawa exactly kwa wanaohoji duration ya kazi hii. Sasa siku 6 zipi? Wallahu aalamu, hatuzijui, kwa sababu katika sura ya Alif Lam Mim Sajda aya sijui ya 3 ya 4 anasema yunazilu, unasemaje ile aya kwamba wanashuka malaika kutoka mbinguni kuja ardhini kutekeleza majukumu waliopangiwa kwa siku moja. Tripu yao ya kushuka hapa ni siku moja, lakini kana miqdaruhu alfa sanati mimma tauduna, urefu wa siku wanayoitumia wao kwa hisabu zenu nyinyi za siku zenu za duniani ni kama miaka 1000. Siku yao moja ya kushuka hapo mpaka hapa sisi ni kama miaka 1000 tunayohesabu. Sasa hapo wewe unafahamu vipi? Ni aya hiyo iko kwenye sura Alif Lam Mim Sajda.
Siku ya malaika kushuka baada ya kupewa agizo, katendeni jambo fulani, wanachukua siku moja. Lakini kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun, makadirio ya siku yao moja kwa nyinyi hapo duniani mnavyopima siku inakuwa kama siku miaka 1000. Lakini kwenye Suratul Maarij Allah amesema tarujul malaikata waruhu ilaihi, wanapanda malaika na Jibrili ndo kiongozi wao, ilaihi, kwenda huko kwenye ofisi wanakochukua maagizo kwa Allah. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, siku wanayoitumia makadirio yao ni kama miaka 50,000. Ni siku moja, kaita hivyo hivyo, fi yaumin, kwenye siku moja. Kana miqdaruhu, lakini makadirio ya nyinyi kupata kukisia siku wanayoichukua malaika kutoka Baitul Maamur kwenda kwenye Arshu Rahmani, huko kwenye Sidratul Muntaha, ni kama miaka 50,000 ya duniani. Sasa Allah anazungumza kwa mifano kwa sababu wakati huo ilikuwa ndo dark ages, elimu za kisasa hamna. Kwa hiyo anazungumza vitu physically ambazo watu wanaweza wakapiga mahesabu au wakafanya makadirio. Kutoka Baitul Maamur kuja duniani siku moja wanatumia, lakini urefu wake ni kama miaka 1000. Kutoka Baitul Maamuri mpaka kwenye Arshu Rahmani siku moja wanatumia, siku hiyo ni kama miaka 50,000. Hapa karibu wanatumia miaka 1000, huko mbali wanatumia miaka 50,000. Hii tunayohesabu sisi. Sasa yeye Allah sijui katumia hiyo siku sita kwa kigezo kipi, hatujui. Ndio nilichojibu. Kwa kigezo kipi? Siku sita, lakini kageza wapi? Hatujui. Hiyo inabaki wallahu a'lam. Nikusaidie chengine au nikusaidieni chengine. Sisi tuko hapa kwenye ardhi hii, sayari tunaoishi sisi inaitwa ardhi. Umenifahamu? Ardhi yetu hii inalizunguka jua hili ambalo linaenda kutua sasa hivi. Ardhi inalizunguka lile jua. Duara lake, circumference ya ardhi kuzunguka jua, safari yake inachukua siku 360 kwa mujibu wa lunar calendar, lakini inachukua siku 365 na robo, yani siku 365 na saa 4 ndo robo siku. Au tukiichukua siku kwa ujumla, mchana wake na usiku wake, robo siku itakuwa saa ngapi? Siku ina saa 24, nusu saa 12, robo siku itakuwa masaa 6. Kwa hiyo ni siku 365 na saa 6 kwa mujibu wa solar calendar. Hata hapa pia pana tofauti. Kalenda ya Kiislamu inapimwa kwa mujibu wa mwenendo wa mwezi, lunar calendar. Tunapata siku 360 kamili ardhi kulizunguka jua duara kamili. Lakini kwa mujibu wa solar calendar, kwa wale wanaopimia mwendo wa jua, tunapata siku 365 na masaa 6. Ndo mwaka wa ardhi yetu kufanya duara lake kamili kulizunguka jua. Lakini si unajua kwamba ardhi ina na ndugu zake wanane? Kuna sayari 9 zinalizunguka jua. Kwa hiyo mwaka mmoja wa ardhi ni siku 360. Mwaka mmoja wa Mercury, ile sayari iliyo karibu na jua, ni siku 28 tu ishazunguka duara zima, duara lake dogo. Kwa hiyo mwaka ni kitendo cha hii sayari kulizunguka jua. Hii ya mwanzo duara lake dogo inazunguka mara moja hapa tu. Kama wanaokwenda Maka, ukitufu ukibahatika pale kwenye Alkaaba yenyewe ukizunguka mizunguko 7 unamaliza faster, pamoja na msongamano wa watu. Lakini wale wanaokuwa hawataki msongamano wakasema wazunguke kwa ghorofa ya kwanza au ya pili, Duara lake ni kubwa kama kupita sijui huko sheli kule Mtufaani mpaka unaona unazunguka sana. Sasa Allah kageza siku 6 kwa kipimo kipi? Yeye ndo anajua. Kwa hiyo mwaka mmoja wa Mercury haufanani na mwaka mmoja wa Venus. Wa Venus unakuwa mkubwa, duara lake kuzunguka jua ni kubwa zaidi kuliko Mercury. Mwaka mmoja wa Earth ndo ya tatu hii yetu, siku 360. Haufanani na hizi mbili za kwanza. Sisi tumeongezekewa kidogo. Lakini mwaka mmoja wa Pluto ni miaka elfu nyingi sana. Pluto haijamaliza duara lake kulizunguka jua, na hii ni sayari ya jua hili hili. Unanifahamu vizuri? Kwa hiyo Allah anacho kipimo chake alichopimia hizo siku 6 kabla hajaumba jua. Na hili jua lina apply hapa kwetu sisi tu kwenye solar system yetu. Kuna maeneo mengine huko yana majua yao na sayari zao, huenda yakawa yana muda mkubwa zaidi. Na ndio maana akasema inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Siku moja ya akhera ni kama miaka 1000 ya hapa duniani. Kwa hiyo ukiambiwa ninakuadhibu siku moja kwa akhera, yani we miaka 1000 uko kwenye adhabu. Dakika 5 tena utapiga mahesabu mwenyewe. Kwambia nitakuadhibu dakika 5 za huko kubwa kidogo. Umepata ufahamu? Haya, wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibat.